Bwana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kurejea nyumbani wakitokea kule nchini Angola ambako walikuwa wana mchezo wao wa kimataifa ambapo walikuwa wapo ugenini dhidi ya Bravos do Maquis kutokea kule nchini Angola. Na wekundu wa Msimbazi Simba bana walifanikiwa kuibuka na alama moja ugenini na alama hiyo ikawafanikishia kufuzu moja kwa moja kunako hatua ya robo fainali. Lakini mara baada ya kuweza kurejea alfajiri ya hii leo bana, wekundu Msimbazi Simba wameweza kupokea taarifa kutoka shirikisho la mpira hapa barani Afrika kwa maana ya CAF. Na wekundu Msimbazi Simba bana wameweza kupokea taarifa ambayo kidogo kwa namna moja ama nyingine kwa wapenzi na washabiki wa klabu hiyo ni kama vile ni taarifa ambayo sio ya kufurahisha, licha ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufuzu moja kwa moja kwenda hatua ya robo fainali, lakini bana mchezo wao wa mwisho ambapo watakuwa wapo nyumbani pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo watakuwa wakimenyana vikali dhidi ya CS Constantine kutokea kule nchini Algeria. Mchezo huo ni kwamba bana wekundu wa Msimbazi Simba watalazimika kucheza mchezo huo bila mashabiki, na hii ni mara baada ya kuweza kutokea vurugu za hapa na pale ambapo walikuwa wapo nyumbani kwenye uwanja huo huo wa Benjamin William Mkapa ambapo walikuwa wakiwakaribisha timu kutokea kule nchini Tunisia. Hapa tunazungumzia CS Sfaxien ambapo mchezo huo ulimalizika kwa wekundu Msimbazi Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mabao ambayo yalikuwa kimiani na Kibu Denis Mkandaji, mabao yaliyoifanya wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kuwa na matumaini ya moja kwa moja kunako hatua hizo ama kunako michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Nitaenda kusoma barua ya wekundu wa Msimbazi Simba ambapo wameweza kuitoa hii leo mara baada ya kuweza kupokea taarifa kutoka shirikisho la mpira hapa barani Afrika kwa maana ya CAF. Nitakwenda kuisoma kama ilivyo andikwa. Ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15, 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Hivyo tunapenda kufahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, klabu inasitisha mauzo ya tiketi kwa mchezo wetu dhidi ya CS Constantine na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo fainali. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba tarehe 14 Januari 2025. Bwana, kama ulivyosikia, hiyo ndio ilikuwa barua ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameweza kuitoa mara baada ya kuweza kupokea taarifa kutoka shirikisho la mpira kwa hapa barani Afrika. Kwa hiyo ni hivyo bana, wekundu wa Msimbazi Simba mechi ya mwisho watacheza bila mashabiki, lakini pia vile vile wakaweza kutozwa faini ya shilingi faini ya dola 40,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 100 za Kitanzania. Ni taarifa hiyo ambayo ilikuwa inahusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Je, ni rahisi tu unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na sisi kazi yetu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zitaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo utakuwa unazipata hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo. Naitwa Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Endelea kuifuatilia Mlacha.